Zamani paliitwa Namfua, sasa hivi panaitwa Liti. Hapa ni Singida ambapo neema nzuri kabisa ya wananchi inawafikia pia wadau wa hapa wenye timu yao ya Singida Big Stars kwa sasa, lakini leo Young Africans tutakabiliana na Dodoma Jiji katika uwanja huu wa Liti. Litapigwa mbunge la maana kabisa, na hapa nipo kwa ajili ya kukuonyesha namna gani pamekucha katika uwanja huu. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, timu nzima ya Young Africans imetua hapa mapema kabisa, ikiwa watu wamekwisha fika kwa ajili ya kujisajili, lakini pia wamekuja kwa ajili ya kutazama mchezo huu. Nitakuletea mahojiano mbalimbali pamoja na wadau, wanachama na wananchi ambao wamefika hapa, nami nitazungumza nao mawili matatu hapa. Njoo tuzungumze mzee wangu, tutapiga stori nyingi sana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Hapa mimi naitwa Makambuya.
Makambuya, kwema?
Kwema kabisa, vipi?
Wewe ni shabiki wa Yanga kweli kweli, naona una jezi kabisa.
Ndani kwenyewe kabisa.
Tangu lini unaishabikia Yanga?
Yaani toka niko mdogo.
Tangu huko mdogo.
Niko mdogo yani.
Faraja kiasi gani siku ya leo ulikuwa ukisubiri kiasi gani?
Yaani siku ya leo, yani nilikuwa naisubiri kwa furaha kabisa. Yaani kwanza nikikuhadisia kwanza nilikotoka ni mbali, sio hapa.
Umetoka wapi?
Nimetoka maeneo karibia Mbeya. Nimekuja
Mbeya mpaka hapa Singida.
mpaka hapa. Yaani hapa nimefika sio muda mrefu, haijapita hata saa.
Umekuja kumtazama nani hapa uwanjani?
Wote mimi nawapenda sana wote wachezaji wazuri kuanzia nani goalkeeper, yani wote. Sasa mimi nahitaji kabisa kumuona Mayele, Faisali, Aziz Ki, yani wote wa kwangu blaza.
Ukichungulia chungulia unadhani leo mchezo utakuwaje?
Huu mchezo mimi nikiuchungulia tu wa kwetu.
Wa kwetu.
Wa kwetu kabisa.
Ngapi? Ngapi?
Hapa yani unajua sisi hatutaki kubishana na wale watoto wadogo wale. Sio kwamba sisi tunapiga mtu afu na wenyewe wanakuja wanajibu. Sasa leo tunataka tuwaambie sasa leo tunapiga mtu 7. Tuone kama watakuja wajibu.
Sawa. Tuone kama atakuja jibu.
Yaani hapa ni sheria, watoto wadogo wale.
Wanasema tutapata unbeaten ya 48 leo. Yaani tutacheza mchezo wetu 48 bila kufungwa. Unadhani hii inawezekana?
Hiyo inawezekana. Namkubali sana kocha Nabi. Namkubali, yani ni saluti kwake. Saluti.
Ukipata nafasi ya kumwambia kitu chochote leo Nabi, utamwambia nini?
Nabi tu nitamwambia tu anipangie kikosi vizuri ili tuendelee tu na ushindi wetu.
Unatamani nani na nani waanze leo? Nitajie kikosi ambacho labda unaweza kumshauri Nabi.
Leo kwanza pale tu mbele kwa pembeni anzie Morocco.
Jizuri Kapel Moloko.
Ikianzia Morocco kule hivi, lakini nimesikia tetezi kwamba Faridi hayupo.
Farida, Ana matatizo ya kifamilia.
Hayupo. Matatizo ya kifamilia. Lakini ni vizuri kiongozi wetu pale Mayele yupo.
Yupo.
Umeona katikati pale atamweka Faisali. Wakijumuikiana nani na nani
Bangala hayupo. Aucho nani?
Abangala hayupo. Shuaboy kwanza.
Shuaboy, Babu Kajo.
Babu Kaji yule nakubali sana yule jamaa. Namkubali sana.
Katikati wakichafue wao pale.
Wakichafue tu pale. Hakuna mtu wa kupita pale. Lazima tu ataachia tu kanja. Nasikia vijana wadogo wale wameahidiwa sijui shingapi wale.
Wameahidiwa dau nono.
Kwa kale kadau katawafanya wapigwe nyingi. Lazima wataachia tu kanjia.
Aliyekosea ni yule aliyewapa dau.
Aliyekosea yani ndio huyu amekosea kabisa. Kwanza yani wataachia tu. Watakuwa na imani kwamba tunaenda kufunga tuchukue hela nyingi, umeona? Sasa wataachia tu kaupenyo. Mayele tu mtu yani anaga papara Mayele. Mimi namkubali sana.
Lakini umekuja mapema uwanjani asubuhi sasa hivi, bado mapema sana.
Mimi yani ndo nimefika hapa, hata nusu saa haijafika nimeshushwa na gari tu kule.
Kutoka Mbeya. Asante ndugu yangu.
Kijijini kabisa.
Asante.
Nakubali sana mwanangu.
Nikutakie kila laheri.
Kila laheri mwanangu.
Pamoja.
Sana.
Naendelea kuzungumza na mashabiki wengine. Njoo wanangu, njoo tupige story. Njoo tuzungumze kuhusiana na timu yetu. Habari yako kiongozi?
Kwema.
Unaitwa, tutazame kule wananchi wenzetu watuone.
Sawa.
Unaitwa nani?
Selemani Saidi Mjengi.
Selemani, kipi kilichokufanya umewahi kufika uwanjani leo?
Ni chama langu la Yanga.
Chama lako la Yanga. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Singida hapa hapa.
Singida hapa hapa. Uliposikia Young Africans inakuja leo, inacheza leo na Dodoma Jiji, ulipokeaje habari hii?
Nilipokea kwa furaha, maana nilikuwa nahitaji ije ifike hapa Singida niione.
Unautazamaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo utakuwa mgumu kwa sababu Dodoma Jiji ni wazuri, wametoka kushinda na KMC, ila Yanga watashinda mabao mawili.
Ndio. Unatamani kikosi kiweje siku leo kwa upande wako?
Kwa kuwa Morrison hayupo, Bangala hayupo, Aziz Ki hayupo, nategemea hayupo.
Farid Musa pia.
Ila kikosi kiko kizuri. Yuko pale Khalid Aucho Doctor, yuko Shuaboy, yuko Faisal, yuko Mayele.
Naamini tutashinda.
Tutashinda. Mangapi unatamani leo aingie kimiani?
Mawili tu. Hao ni majirani wenzetu, mawili tu yanawatosha.
Mawili tu anatosha.
Pointi 3.
Wanakaa makao makuu hawa, ukiwafunga magoli mengi utakuwa umewadhalilisha.
Tunataka tukue kule juu. Tunataka tukue juu. Azam tuishi kileleni.
Kileleni. Unbeaten leo itakuwepo kabisa. Tutakuwa hatujafungwa.
Lazima, lazima, lazima.
Dakika ngapi kama unajua, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri. Leo tunapiga makofi dakika ngapi?
Dakika ya 15 za mwanzo tu.
15 za mwanzo tutapiga makofi.
Faisal nawaliza.
Sawa.
Faisal.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Nikutakie mchezo mwema, nikutakie ushangiliaji mwema. Tunashangilia leo dakika ya kwanza mpaka 90.
Lazima.
Sawa, nikushukuru. Bado naendelea kuzungumza na ndugu zangu hapa. Huyu mwamba nayezungumza naye hivi sasa amepata saini za wachezaji wote. Ni wote hawa eh?
Wote baba, wote.
Wachezaji wote wa kikosi changu wamesaini hapa.
Wote kikosi cha Yanga bado tu Dickson Job, Kibwana Shomari, Moloko.
Tazame kule Tanzania watu.
Bado Dickson Job, Moloko, Kibwana Shomari na wengine baadhi kama saba ndio waliobaki.
Uliwapata wapi?
Ni baada ya ni kadi tu ya ushabiki.
Kadi yako ya ushabiki.
Mambo ya kujisajili. Ukijisajili basi haya mambo yanakuwa ni rahisi tu kwako.
Unakutana na mchezaji anakusainia.
Unakutana na mchezaji aina yote. Mimi Mayele tu kaambiwa na engineer, shuka juu ya gorofa njoo msainie rudi kalale. Kashuka chini.
Hotelini hapo.
Mbaya zaidi imesainiwa na mwamba kutoka EPL.
Ndio.
Gael Bigirimana hii hapa.
Bigirimana. Iko wapi saini ya Bigirimana?
Hii hapa Gael Bigirimana mwamba huyu.
Aha, hii saini ya kizungu kabisa.
Saini ya kizungu baba. Hii hapa saini ya EPL.
Saini ya EPL.
Hii ni saini ya Professor Nasruddin Mohamed Nabi mwamba Cedric Kaze.
Nabi hii huko amesaini pia hapa.
Kasaini hapa kocha kutokea Barcelona. Hapa ni Faisal Salum Fei Toto. Hapa ni David Bryson. Hapa ni super defender kapteni lazima katikati. Hapa ni mwamba mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Hapa ni kocha viungo Hemed.
Kwa nini hao wengine wamesaini nyuma ya jezi?
Huyu ni kocha viungo. Kocha viungo pamoja na kina Ally Kamwe lazima wakae nyuma. Kwa mbele anakaa wachezaji huku kuanzia kocha wa viungo.
Mbele wakaa wachezaji.
Mayele nimemweka kwenye bega kwa sababu ni mtaalamu wa kutetema. Ni mambo tu ukishajisajili ukiwa na kadi yako kama hii, mambo yanakuwa marahisi. Mimi naomba tu wananchi tujitokeze kujisajili, tupate kadi ya washabiki, tupate kadi ya wanachama. Haya mambo yanakuwa ni rahisi. Masuala ya kuonana na Galibu engineer ni masuala madogo. Jana nimekaa na engineer karibia masaa 3 tunaongea.
Mnaongea nini?
Tulikuwa tunashauriana tu mawili matatu. Hivyo unajisikiaje kama shabiki wa Yanga? La Liga inakuja kutaja Yanga na mashabiki 85,000 na wewe upo. Yaani La Liga wanaposti pale.
Kwamba Singida wapo 85,000
Na Singida tupo chini sana kwenye kujiandikisha. Watu wajitokeze waje kuandikisha. Yaani tupo chini sana mkoa wetu. Za ndani kabisa nasikia engineer anaweza kaileta Sevilla msimu ujao kwa sababu ni timu ya wanachama.
kwa ajili ya siku ya wananchi ama?
Siku ya wananchi. Sevilla, FC Barcelona, timu za wanachama. Sasa wewe kama sio mwanachama, kama sio shabiki, hauwezi ukatambulika. Umeona? Hapa Kasai ni mwamba, football catalyst Salma Bakar Shua Boy, wanamjua Waarabu. Football catalyst, fundi wa mpira. Yule anaweza kuambia kaeni hapa wote, basi inakuja kwa nyuma, mwamba huyu. Baba fundi.
Tuzungumzie pia mchezo wetu wa leo dhidi ya Dodoma Jiji.
Mchezo wa Dodoma Jiji leo utakuwa ni mchezo mzuri na mimi natuonyesha mchezo mzuri Dar es Salaam Young Africans, na naamini utatoka na ushindi. Hakuna timu ya kucheza na Yanga sasa hivi Tanzania. Hakuna. Hata Dodoma washangiliwe na malaika. Kipigo kipo na watapigwa kama ngoma. Leo naamini kikosi, jana nimeangalia mazoezi, ni mtu pekee niliyoshuhudia mazoezi. Mazoezi yalikuwa mazuri.
Kwa sababu gani umekuwa wa pekee? Kwa sababu ya kadi ama?
Kutokana na kadi, yani sasa hivi kila kitu ni kadi.
Ukiwa na kadi unapewa kipaumbele kwenye kila kitu.
Kwenye kila kitu, nikienda taifa napunguziwa kiingilio. Sijui nikitaka niende Tunisia nalipiwa nauli.
Simu moja tu kwa injinia.
Si mmoja tu. Mimi sasa hivi nakaa na Galibu na engineer kuona washauri wale mashabiki ambao wanalopokaga. Mimi shabiki wa Yanga, ili uongee na mimi lazima uwe na kadi. Hauwezi ukakaa na mimi ukaongea una kadi.
Una haki gani kama huna kadi?
Mimi hauna haki yoyote, mimi na haki. Yaani mimi sasa hivi nakaa na engineer, nakaa na Ally Kamwe, nakaa na mtu yoyote nitakaye mtaka kwa sababu ni raha tupu. Ila leo naahidi goli la kwanza nafunga mwamba kutoka Buyu Mai Kongo, Fiston Kalala Mayele.
Umebeti ama umebashiri, umetabiri?
Hiyo nimetabiri baba. Hiyo nimetabiri.
Kwamba
Goli la kwanza nafunga Fiston Mayele. Na wanakufa goli tatu kama wamesema 3-0.
tatu. Dodoma Jiji uwanja huu hapa hapa.
Sio uwanja huu tu, hata mechi ichezewe kwenye lami, Dodoma lazima afe. Tuna kikosi kizuri. Engineer akatuletea watu. Yaani ukiangalia squad ya Yanga, hata asipokuwepo mchezaji yote hamna hofu. Asipokuwepo Bernard Morrison, kuna Dennis Nkane. Asipokuwepo Dennis Nkane, kuna Mbundo, kuna mwamba pale yani Kibangala asipokuwepo, kuna mwamba Gael Bigirimana.
Mzee wa kazi chafu.
Gael Bigirimana wenyewe wanamuita EPL boy. Yule baba ile paka amekuja Tanzania, sio mchezo. Tulihangaika sana. Engineer alipiga simu, akamwambia Gael Bigirimana nakuhitaji uje Tanzania kucheza ligi kuu. Jamaa akakwambia hamna, profile yangu ni kubwa. Nitachafua, akaambiwa njoo. Alipofika pale airport, Gael Bigirimana anakuamini.
Akakutana na vitu vya Salamanda pale. We hapa hii wapi? Barcelona wapi? Akaambiwa ni timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, karibu. Akaambiwa sasa nenda kaonane na tajiri juu.
Sawa. Nikushukuru mwanangu, nikutakia utazamaji mwema wa mechi yetu.
Poa poa, nashukuru sana.
Asante. Hiki ndicho ambacho kimeendelea hapa uwanja wa Liti, zamani ukiitwa uwanja wa Namfua. Mimi sina lingine la kukuambia mwananchi, popote pale ulipo hakikisha kwamba unafuatilia mitandao ya kijamii ya Young Africans kwa kuandika Yanga SC kule Instagram, Yanga TV YouTube, kwa kuandika pia Yanga app ama Yanga SC kwenye application zetu za Yanga. Kwa ukiwa na Android unaandika Yanga SC, lakini ukiwa na iPhone unaandika Yanga app. Habari hizi zote utazipata kutokea kwetu kwa sababu sisi tunakupa kile kitu ambacho ni bora kwa wakati wote. Naitwa Alwatan Abdulaziz Ki Kipanduka Konta. Frank yupo nyuma ya kamera. Endelea kuwa nasi mpaka wakati wote kuanzia mwanzo mpaka tamati ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji na siku nyingine zote. Kwa heri.